Upande wa serikali kila kitu kiko sawasawa. Tumefanya kila kitu ambacho timu inahitaji. Tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu. Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana. Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha.
Tanzania sio wanyonge kwenye swala la football. Tunatamani ikifika saa 10 jioni kote hapa nje patapike jezi za Tanzania, watu waanze kutiririka kwa wingi kuingia ndani, watu waanze kujaa. Ikifika saa 12, 12 mageti yamefungwa, kwamba uwanja tayari umejaa, hamna sehemu ya kukaa, kumejaa. 12. Maana kesho ni Ijumaa, kutoka tu kazini wewe njoo moja kwa moja. Na uzuri hapa serikali imetuandalia party hapa. Kuna party kesho shekhe. Umeona orodha ile ndefu kina Mario, kina Paten wote. Kwa hiyo kuna party, yani mfano ukiwahi kuna party unafurahi, afu unaingia uwanjani, mechi ikiisha sasa hapa ndo kuna mtego hapa. Mechi tukishinda ni mpaka asubuhi.
Na tunashinda.
Mtoto tunaambia wachezaji hapa kwa tunataka tukeshe.
Unaweza ukahama vitu vyote.
Kaka sikiliza.
Nimepata point, tulia. Nimepata point. Naondoka sasa hapo. Mbona kuna tu. Unaweza ukahama vitu vyote kama ambavyo ndugu yetu Meja amehama. Ametoka Simba msimu uliopita, amehamia Yanga. Lakini hauwezi kuhama taifa lako. Unaona linki eh? Hauwezi kuhama Taifa Stars. Unaweza ukahama kila kitu kwenye haya maisha, lakini kuhama taifa lako ni kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tarehe 22 ya mwezi wa 8, Watanzania tunakwenda kuthibitisha asili yetu, tunakwenda kuonesha thamani yetu, tunakwenda kuonesha ubora wetu, tunakwenda kwa pamoja kuipambania taifa letu, kuipambania bendera ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba tunaandika historia mpya barani Afrika.
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Kesho ndio Ijumaa kwa Mkapa Benjamini, tuhakikishe tunaja timu tuisapotini. Moroko kayavaga atapigwa za usoni, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Tunayo timu imara, sa unaogopa nini? Yankubu hana papara kampa Job Dickson, Zimbwe Junior Shabalala kwa Idina Do Suleimani, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho.
Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma. Ukija na ikata Yusufu baba Kagoma. Moroko atatapatapa atampigwa kama ngoma. Katikati anaikata Yusufu baba Kagoma. Mwite Kampombe Shomari fullback ya kulia, kampa muda thiri ndo dimba likatulia. Feitoto Feisali Mzize kamwekea, na yeye kati ya goli sote tunayo kila sababu gemu ya kesho kushinda. Hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda. Yalla yalla ya habibu, stazi imejipanga kwa Mkapa na mimi ni Mosa kesho Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, wewe Kwa Mkapa na mimi ni Mosa,
Unakosaje? unakosaje? wewe unakosaje?
Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa.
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 Haya, baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.